Tunageukia masuala mengine na tugeukie bunge la Seneti ambapo hii leo limeanza warsha ama kongamano la kuwapa maseneta mwongozo wa shughuli za bunge hilo na majukumu yao. Mwanahabari wetu Seth Olale anafuatilia kikao hicho ambacho kimeanza leo rasmi. Seth Olale, nafahamu kwamba maseneta wameshaanza kuwasili katika mkahawa mmoja katika kaunti ya Nakuru, hususan mjini Naivasha. Tueleze kipi watarajie wao na sisi kama wananchi.
Naam, asante sana Nimrod. Ni mkahawa wa Sawela Lounge na mkahawa ambalo kwa hivi sasa ni makao makuu ya mkutano maalum ama kongamano la maseneta, na kama ulivyosema Nimrod, ni kwamba kongamano hili ni la kuwapa tu maseneta wa uongozi kulingana na shughuli itakayofanyika katika bunge la 13. Tayari spika wa seneti Amason Kingi ameshawasili katika eneo hili akiandamana na naibu wake. Vile vile tumeweza tu kuwaona baadhi tu ya viongozi mbalimbali maseneta katika hasa kaunti zote 47 na vile vile wale maseneta maalum ambao vile vile tu wameweza tu kufika hapa, na hivi sasa tu niweze tu kusikiza kutoka kwa seneta wa Narok ambaye ni Olekina. Tueleze tu matarajio itakuwa gani? Wewe si mara yako ya kwanza kuwa katika shughuli kama hii, lakini ina umuhimu gani wakati huu?
Nitajaribu kusema na Kiswahili lakini nikishindwa utaniwia radhi, kwa sababu zamani nilikuwa nafikiria mkahawa ni tofauti na hoteli. Sasa umeanza kunikanyanga. Leo hii kweli tumekuja hapa ili tuweze kushauriana. Tumekuja hapa ili wale wageni ambaye ni mara yao ya kwanza kuwa maseneta waweze kufahamu vile ambavyo tunafanya kazi. Kuna zile institutions kama control of budget, kuna judiciary, kuna pia zile institutions zingine hata kama treasury, ambaye sisi kama wanaseneta mara kwa mara tutaweza hitaji kupata jibu ama majibu kutoka kwao kuhusu zile maswali ambaye either sisi wenyewe tutajiletea tuweze kuja kuuliza, ndio tuweze kupata majibu, tuweze kuwafanyia wale ambaye wametupa hii jukumu, tuwafanyie kama citizens, ili tuweze kujua ni wapi tutakwenda. Kwa sababu ukiangalia katika kamati zetu zote, kama ni kamati ya ardhi, lazima tujue kazi inafanywa vipi, na ile wizara ya ardhi kuna watu ambaye tunaweza kushauriana nao. So leo hii ni siku muhimu, wiki yote ni siku muhimu kwa sababu wale ambaye ni wageni na pia wale ambaye wamerudia kama sisi ambaye Mola ameweza kuwabariki wakapata nafasi ya kuweza tena kuja kama maseneta, tuweze kujua kama kuna mabadiliko yoyote ambaye yamefanyika. Unajua kwa sasa bado hatuna viongozi katika seneti, na pia yule kiongozi ambaye tunaye peke yake ni spika, na huyo spika ni mgeni. Lazima tushauriane naye pia tuweze kujuana. Hii ni wakati ambaye tutakuwa na both informal and formal engagements ama sessions, ili tuweze kujuana ni nini, kwa sababu unajua ile kitu ambaye lazima Wakenya wajue na wafahamu ni kwamba kuna serikali tu aina tatu. Kuna serikali ile ambaye ni ya executive, ile ambaye ni ya President Ruto ambaye amepatiwa jukumu, amepatiwa ile fimbo ama ile kisu aweze kutawala naye nchi. Lakini pia sisi kama wabunge tumepewa zile rasilimali zote za Kenya, na hiyo ndio jambo ambaye ni muhimu sana Wakenya wote wajue. Na pia kwa sasa tukuwa na maseneta pia hapa, ni lazima pia hao tushauriane, hata kama wengine wametoka Kenya Kwanza na sisi ambaye tuko kwa Azimio, lazima tujue kwamba jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tumewafanyia Wakenya kazi. Ile pesa ama zile rasilimali ambazo serikali yetu inazitawala, kwa sababu unajua si president anakuanga na hela hizo. Hela huwa ni za nini? Za bunge. Sisi ndio tunagawa hizo hela kati ya county government na national government. Kwa sasa ni muhimu pia tukihakikisha kwamba wale maseneta wakuwa kwa hapa, tusiangaliane sana kama ati wewe ni opposition na wewe ni government. Sisi kama maseneta wote tuko katika serikali yetu, Na lazima tukosoe ile executive wakifanya makosa, kama ni kupitisha ile hela ama ile budget ambayo inapitishwa na National Assembly, lazima pia sisi kama senators wa ile pesa ambayo tunatuma katika county government tuhakikishe ya kwamba imetumika vizuri.
Na vile vile kuna suala la ugatuzi ambapo iko tu vile vile katika ratiba ya shughuli hii ya wiki moja hapa Naivasha. Hebu tueleze tu ukimalizia, kwa sababu wa muda, tueleze tu yale ambayo ama matakwa ya bunge la Seneti kuhusu ugatuzi.
Kuhusu ugatuzi ni jambo ambayo ni muhimu sana kwa sababu katika siku ya Alhamisi mimi mwenyewe nitakuwa nikichair session ya budget making process. Unajua, tukizungumzia maneno ya ugatuzi kuna zile functions ambazo katiba yetu imegawa kupatia counties. So ni lazima hawa wana senators wageni na wale pia ambao walipokuwa waweze kuelewa, ndio hizi tuweze kusaidia ugatuzi iweze kuendelea. Devolution is very important. And if we do not understand our role, unajua kama seneta, mimi ni seneta wa Narok ndio, nimechaguliwa na wananchi wa Narok, lakini jukumu langu ni kuhakikisha ya kwamba kaunti zote zile za Kenya kama ni rasilimali zimezipata, ndio wananchi wale ambaye wanatutegemea sisi kama viongozi wao waweze kupata masipitali, wapate mabarabara, na pia zile hela ambaye zinarokotwa ama kusanywa kule katika kaunti zimetumika. Jambo ile ambayo mimi linaniumiza roho sana ni kwamba katika muhula ule mwingine kuna pesa zile ambayo tulikuwa tunaziita zamani conditional grants, sasa zinaitwa additional allocation grants, ambazo kaunti nyingi hazikuweza kutumia kwa sababu hawakuelewa vikwazo zile ambazo zimewekwa venye hizo pesa zitatumika. Na hiyo ni jambo ambayo ni muhimu maseneta wote wakuwa hapa waweze kuelewa. Yes.
Asante sana Olekina Ledama, seneta kutoka Narok. Na sijui kwani wewe ulikuwa unajishuku Swahili lako liko shwari kabisa, lakini tu ni hali ilivyo hapa Nimrod katika eneo la Naivasha. Bila shaka kumbuka shughuli hii ya kuwapa tu uongozi maseneta wa bunge la 13 itachukua wiki moja, kwa hivyo ni siku tu ya kwanza, na tuko hapa kukupa tu yale yanayojiri kutoka kwa shughuli hii ya kuwapa uongozi maseneta.
Naam, mwanahabari wetu Seth Olale na